Put someone great somewhere.
Kama wana kitu kikubwa.
And this is not someone great.
Gamalieli, si ndio? Mpige makofi.
Clap your hands for him.
Amen.
Mungu amekupa kitu kikubwa sana.
God has given you something very great.
Sijajua hapa umetoka kwenye madhabahu ipi, lakini una kitu kikubwa sana.
I don't have come from which altar, but you have something very big.
Amen. Amen.
Lakini Mungu akuepushe usije ukashikwa na hii roho.
But God wants to avoid you from being captured by this spirit.
Amen.
Kiasi kwamba ukiwa mahali ambapo Mungu ametaka uwepo,
To the point in every when you're somewhere where God wants you to be,
Yes.
isikuzuie ukashindwa kupata matokeo ambayo unatakiwa upate.
it shouldn't stop you to be able to get the results you're supposed to get.
Amen.
Kwa sababu hiki kitu, kwa nini nakwambia hivi?
Because this thing, why am I telling you this?
Ndio.
Maisha yako sio haya ambayo unaishi sasa hivi.
Ni kweli kabisa mtumishi.
Your life is not this when you're living now.
Nenda pamoja.
Amen.
Yaani potential, kitu ambacho Mungu aweka ndani yako bado kinahangaika kutafuta namna ya kujidhihirisha.
What God has put inside you is just finding a way to come out.
Kweli.
Na hata kweli ni kweli kwamba vita ipo.
And it's true that there's opposition.
Kuna maeneo ambayo nitataja ambapo kuna vita.
Ndio.
The areas I mentioned, there's opposition.
Lakini kitu ambacho nataka nikuombee cha kwanza,
Ndio mtumishi.
But the first thing I want to pray for you,
usije ukanaswa na roho ya mazoea.
you shouldn't be captured by this spirit of habits.
Amen.
Sababu nimemwona hata mtumishi wa Mungu mmoja, sijajua nini kilitokea kati yenu,
Because I've even seen a certain servant of God. I don't know what has happened between you,
Ndio.
lakini kama anakulalamikia, analalamika.
but it's like he's complaining, complaining.
Ni kweli nalalamikiwa sana.
Amen.
Sasa leo kama umefika hapo, nataka kufunguliwa hilo eneo.
If you've gotten your want to be delivered today,
Amen.
Hii roho inaitwa mazoea, nitakiwa nishughulike nayo.
I have to deal with this spirit of habits.
Amen. Amen.
Kwa nini nasema hivi?
Why am I saying this?
Kuna sehemu nyingine Mungu alikuweka,
There's another area God has put you.
ilikuwa ndo sehemu sahihi,
It's not the right place.
lakini kwa namna tu sijui nini kile ukatoka.
Well, there's a man just you just came out of there.
Ni kweli. Nilienda kwenye huduma ya
Usitaje jina. Endelea tu, huduma fulani,
nilienda kwenye huduma fulani na kwa kweli nilielekezwa, nilipata ndoto nikaenda kule.
I went to a certain ministry.
Na baada ya muda fulani
After a certain period of time,
nikaona hata huduma yangu kuna namna ikaanza kuwa, kwa sababu
I even saw like my ministry
wakawa wanatufundisha kule prophetic na vitu fulani hivi, nikawa vizuri tu.
Okay.
is just prophetic teachings.
Lakini sasa sijui ni kitu gani kilichonihamisha tena kule kurudi nilikokuwa.
Lakini
Sijui ilitokea nini, lakini nikajikuta tena nimerudi kule ambapo
I don't know what's happened, but I just found myself going
okay.
madhabahu ambao nipo wao wana ni makanisa ya Pentecost ambapo kuna baadhi ya
back to the altar where I am. They,
Okay, sio prophet.
makanisa hawasapoti prophetic, wanakuwa wanazisema
Okay.
Pentecostal churches, they don't support the prophetic.
vibaya. Kiukweli sijui hata kwa nini nirudi.
Ni kama umerudi nyuma
It's like I've gone backwards.
kulingana na kitu unachohitaji. Unasikia?
In accordance to what you need.
Sikilizeni watu wa Mungu.
Listen, people of God.
Kesi yake ni very simple.
His case is very easy.
Yaani sio kwamba kanisa moja na jingine hili la Mungu la shetani.
It's not that this one's of the church, this of the devil, no.
Ila wewe ulivyo, kuna kanisa ukiwa linakufaa, kuna jingine sio la kwako.
But how you are. There's a church when you're there, it suits you. There's another one. It's not of yours.
Ndio maana hutakiwi kusali popote.
That's why you're not supposed to just worship anywhere.
Ndio kesi ya huyu.
It's the case of this one.
Sio popote utafanya tu vizuri.
Not anywhere you'll do good.
Kuna mahali ambapo Mungu kaweka neema ya kwako.
There's an area that God has put a grace of your own.
Hapo patakufanya uwe challenged, ukue, ufikie malengo.
It will make you be challenged to grow, to reach your aim.
Kuna pengine utasali ndio, ila utabakia tu upo.
There's another place. You just worship there, or just end up just being there.
Ndio maana nawaambia huyu ni kama kuna maeneo amerudi nyuma.
That's why I showed you that it's like it has gone backwards.
Sio kama ameenda kwa shetani.
It's not that it's gone to the devil, no.
Na ndio maana prophet, na kuna siku nilikuwa nakufuatilia mtandaoni,
There's a day I was
Ndio.
lakini kuna siku nakumbuka ni mwezi uliopita nilijaribu kutafuta WhatsApp ila hukunijibu.
watching you online. There's a day I remember. It's exact month. I tried to look for your WhatsApp, you didn't answer me.
Mungu akanionyesha ndoto.
God showed me a dream.
Anionyesha ndoto.
A dream.
Ni kama kuna maelekezo ulikuwa unanipa jinsi ya kufanya, umeona, na hayo maelekezo yalikuwa yanahusiana na mwaka 2025.
It's like instructions you are giving me what to do. And these instructions is about the year 2025.
Okay.
Lakini imefika
When I reached yesterday,
jana mimi kule ninakosali kule ndo kiongozi wa praise team na ninategemewa kwenye
where I worship there, I'm the leader of the praise team.
Oh,
maombi,
And I'm dependent on the
unaona sasa.
umeona?
prayers.
Kumbe ana kitu kikubwa kweli.
Nategemewa kwenye maombi, si kuongoza vitu gani.
I'm dependent on prayers and to lead.
Lakini sasa ikabidi nitafute namna yote ya kufanya.
I was supposed to look another any way of when I get to the afternoon, I say I have no way.
Ndio maana sasa ilipofika mchana nikasema sina namna. Ndani yangu nikasikia kwamba mtafute huyu mtu leo uende ukavukie
I said inside me, look for this person today.
Kwa hiyo ndo mara ya kwanza huko hapa leo.
mwaka kule.
Cross over the year in that place.
Weka mic, ndo mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
It's the first time getting it.
Na nyinyi mnamuona mara ya kwanza.
I'm seeing him for the first time.
Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Nitakapoongea na wewe ukasikiliza, utakuwa pale unatakiwa uwe.
When I speak to you, you will listen. You're where you're supposed to be.
Utakuwa pale. Hii 25 itakuwa ya tofauti.
The year 2025 will be different.
Hii 25 itakuwa ya tofauti.
2025 will be different.
I'm telling you.
Nakwambia.
Ndio hiyo tu ambayo Mungu ametaka upokee hapa leo.
What God wants you to receive here today.
Ndio maana prophet, naomba na jambo jingine nilihitaji Mungu anisaidie, kwa sababu Mungu amekuwa akinitumia pia kwenye huduma ya kinabii na sometimes lakini kuna wakati sijajua kama ni mahali nilipo ninakuwa inanichelewesha.
God has been using me in ministry and the prophetic. But there are times, I don't know if the place I am, it's delay me.
Kikweli namtafuta sana Mungu.
I seek God a lot.
Yaani nimefanya kila aina ya mifungo unayojua wewe, hadi siku 7 ngapi, mpaka
I've done every kind of fastings you know of.
Even the last time now, I was saying, God, or should I fast for the entire year?
Mara ya mwisho sasa nikawa nasema Mungu, au nifunge mwaka mzima kuanzia Januari mpaka Desemba, labda utaweza kunielewa ambacho nakuwa nakitaji, lakini sielewi kwa nini natumia nguvu,
Because maybe you understand what I want. But I don't know why.
Hamna matokeo.
matokeo yanakuwa madogo sana.
I don't see the
Okay.
Umeona? Na vita kubwa ya pale nilipo ni kwa sababu kuna wakati nakuwa najifunza kwa watu ambao wametutangulia, wao hawataki, kwa majenerali kama wakina Hubert
results are very little. And the great opposition where I am is because there's a time I'm learning from those who came before us. They don't want for us to learn from them.
Oh, okay.
Angel, wakina nani
Ah, okay. Yaani watumishi fulani wa Mungu wanapingwa kwamba hawa usiwaangalie.
ndio.
So don't watch this.
Okay.
Lakini sasa mimi kwa kitu nilichokuwa nacho naona kama wale
Now what I have. It's like those.
Wewe ndo sinajielezea hii.
Yes.
Sinajielezea ndio tunachokiongea hapa, si ndio?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ehe, ya. Mwambie mwenzako mazingira.
Tell your neighbor the environment.
Mazingira yanamata.
The environment matters.
Mazingira.
Environment.
Ulimwengu wa kiroho kuna kitu kinaitwa mazingira.
In the spiritual realm, there's something called environment.
Kuna mtu mwingine Yesu alikuwa anamuona haoni.
There's another person. Jesus sees the person doesn't see.
Kabla ya kumponya, Biblia inasema akamshika mkono, akamtoa nje ya lango la mji,
Before healing this person, the Bible says, touch this person's hand. And they took this person out of the gates of the city.
ndio akaenda kumwombea huko.
That's going to pray for this person another place.
Alijua nikimponya ndani ya mji haponi.
Notice if I heal this person in this city, he won't be healed.
Yuko mazingira ambayo yanampinga.
He's in an environment who is opposing him.
Kuna watu hapa, ili Mungu akusaidie, tunakutoa kwanza kwenye hiyo familia.
There are people here. For God to help you, we take you out of that family.
Kuna watu nishawaambia, unaishi wapi?
I've already told you, where are you living?
Mwanza.
In Mwanza.
Nakwambia mbona mimi sikuoni Mwanza?
So why don't you see in Mwanza?
Nasema niko Mwanza. Na mimi ndio maana uko hivyo unavyoongea.
I'm in Mwanza. That's where you are. How you are.
Toka huko.
Live there.
Ondoka.
Live there.
Ila kweli naonaga natakia kila nashindwa.
It's true. I see like first.
Ndio maana umenipigia simu.
That's why you have called me.
Nitabirie ndio ondoka sasa.
Because I'm here, live now.
Ukiendelea kukaa huko huwezi kufanya kitu.
When you keep on staying there, you cannot do anything.
Tunaenda pamoja?
Are we going to the environment?
Mazingira. Kwa Mungu ataenda kufanya kitu kwa sababu kwanza hii vita kuja hapa hata haikuwa rahisi.
God is going to do something. First, even coming here wasn't easy.
Si ndio?
Ni kweli nimejaribu mara nyingi lakini nikawa nakosa nafasi.
I've tried several times, but I didn't get the chance.
Unaona sasa?
Nimejaribu kila namna.
Kwa kitendo cha kufanikiwa kufika hapa
So the act of you succeeding to come here.
Ndio mtumishi.
leo ndio ilikuwa mwaka kupokea mwaka mazingira yako yalikuwa ni haya hapa.
Today was the year receiving your new environment.
Amina prophet.
Haleluya.
Amen.
Nawe ikawa hivyo kwamba mwaka wako huu mazingira yatakiwa uwe haya kwa jina la Yesu.
May this year of yours, may your environment be this one.
Haleluya.
Amen.
Kwa nitakachokitamka juu yako
So what I'll declare upon you.
ni sealed case delivered na imefika.
Amen.
Sawa? Hii ndio tunaita unconditional prophecy.
Amen. Yes.
Unabii ambao sio wa masharti, yani utakuwa tu. Parekona Jesus le gradon sananteligia. Okay. Taramozi ya makesh. Story yako ni tofauti sana na tulipoongea. Bado inaendelea. Story yako tulipofikia bado. Sasa naongea hapa naona bado napata kitu tofauti. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Story bado ni tofauti.
The history is still different.
Lakini ambacho nitakutamkia ni hiki.
But what I'll declare to you is this.
Ikiwa mimi ni nabii, ijulikane kwamba yuko nabii Mungu wa Nabii Musa Meizon.
If I am a prophet, let it be known that there's a God of Prophet Musa Meizon.
Mwaka 2025 kitakachotokea ni kwamba
The year 2025. What will happen is this.
kibali chako kitarudishwa maeneo makuu matatu.
Your favor will be restored in three main areas.
Haleluya.
Amen.
Maeneo makuu matatu.
Three main areas.
Sijajua ni kiasi gani upande wa mke wako anakupokea,
Don't know how much your wife receives you.
lakini ninachotaka nikiongee, kuna maeneo makuu matatu ambayo unahitaji kibali.
But I want to say, there are three main areas that need favor.
Hii ilikuwa ni marriage kabisa, sio?
Ndio, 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 ndio.
Ilikuwa marriage kabisa kanisani.
This is a wedding done at church.
Na yeye yuko wapi sasa hizi? Yuko nyumbani.
And where is she now?
Yuko nyumbani.
Ila ungeweza kuja naye.
Nilimwacha, alienda kanisani kule ndo ambapo natumia nasali.
Okay. Kwa sababu kuna namna fulani shetani mjanja, unajua.
There's a certain way the devil is cunning.
Kuna kitu cha kukataliwa kinakutanguliaga.
There's something of rejection that goes before you.
Ndio, hata familia yake, ndugu zake, dada zake wengi nimegombana nao, hatuelewani.
Our family relatives normally quarrels with them.
Okay, mnasikia hiyo?
Do you hear that?
Ndio hiyo kitu tunaongea, Mungu akurudishie kibali.
That's what I said, God to restore for your favor.
Kwa sababu naona sasa hivi wewe utakuwa mtu wa kupigiwa simu.
Because
Yaani wale ambao walikuwa wanaona kama huyu.
those who used to say, see, like,
Utakuwa mtu sasa wanaweza akakupigia akasema tunaomba tuzungumze haya mambo.
if you're a person who they can call you, say, they want to ask you to speak about certain things.
Unasemaje? Una umuhimu huo.
You have certain matter of importance.
Kwa Mungu atakurudishia kibali
So God will
Napokea
mwaka huu.
restore favor this year.
kwa jina la Yesu.
Eneo la kwanza huo, kibali kitarudi
That's the first area.
I receive.
Favor will be restored.
na wewe utashuhudia.
And you will testify.
I receive.
Cha pili, sijui mara mwisho umefanya testing lini, kwa sababu your health, afya yako.
The second one. I don't know it's the last time you did testing. Your health.
Unaona uko strong, uko vizuri tu.
See strong.
Ndio maana kuwa prophet. Hauendi na unachoona mwilini.
Meaning of being a prophet. And what you see in the flesh.
Sababu ni mtu ambaye sasa hivi tukikuangalia uko strong, lakini naona after time ni kama udhaifu una develop kwenye mwili wako.
Because it's a person who, if I look at you, you are strong. But I see after a certain period of time, it's like weakness is developing in your body.
Alafu udhaifu unakuharibia vitu.
Weakness is ruining your stuff.
Unaenda kuharibia
It's going to ruin
kuanzia kwenye nyumba yako, afu unakuja kuharibia shughuli zako.
from your home and even your activities.
Nenda pamoja.
Amen.
Ndio.
Sababu naona unapimwa alafu unaambiwa sio tu ugonjwa, yani ni kama kitu.
Because I see you testing and not only a disease, it's not like someone's weakness.
Unajua mtu vitu ambavyo unakuwa ni udhaifu wake. Ndio anakutamkia hiyo.
They're declaring that upon you.
Unanielewa? Kama hujacheki sasa hivi haujui usiseme.
If you haven't checked,
Kama unajua.
if you checked
Ni kweli Prophet, kwa sababu kabla sijaingia kwenye ndoa
before I entered into marriage, it happened all of a sudden.
ilitokea ghafla nikakuta nilienda hospitali wakaniambia nina HIV.
I went to the hospital, they
Umeona?
Okay.
told me I had HIV.
So sometimes sasa unachokisema ni kweli kwa sababu kuna wakati mimi nimekuwa nikipingana na hayo mazingira, naenda sana milimani kwenye mifungo, na kuna wakati kwa kweli na hali yangu inazofu.
What I say is true because there are times I've been rejecting that environment.
Kuna wakati sasa mpaka nasema labda niache kumtafuta Mungu.
Then sometimes maybe I should stop.
Kwa hiyo hospitali wenyewe hospitali walikucheki wakasema
So the hospital themselves, they checked on you and said, they said you have HIV.
Walisema na HIV.
umenitajia, ulishawahi kunitajia?
Hapana.
Sasa mpaka hospitali mtu anaweza akafika akaanza kukuambia habari kama hizo.
So if the hospital can get things like this,
Lakini mimi si hata dalili hamna, si yuko vizuri tu.
but there's no sign.
Yuko tu vizuri.
It's just okay.
Lakini mimi naona it's like mtu ana udhaifu na develop.
But I was seeing like weakness developing.
Alafu kidevelop unavunja, yani watu wanakuwa kumkimbia.
If it develops, it's like people run away from him.
Ndio nilichokuwa nakiona.
What I was seeing is when you touch their hand, like a doctor, I can know there's something the devil is doing in your health.
Ni wewe kushika hapa mkono. Unajua ni sini kama doctors. Anaweza ngashika hivi nikajua wewe kuna kitu shetani anafanya kwenye afya. Nimemshika tu hivi nimejua.
I just touched him like this and I know.
Unajua, yani ni kama ninapozidi kuongea nazidi kupata lugha nzuri.
It's like I start talking, I start getting correct thing here.
Ni kama damu yako inakaushwa.
It's like your blood is being dried up.
Inakaushwa hivi.
Sielewi yani hili swala si limetokea wapi kwa sababu sijui.
Una maelezo ya kutosha. Unalijua wewe peke yako tu.
Are you the only one who knows this?
Analijua mpaka mke wangu.
Analijua.
And my wife also knows this.
Yeye ameshafanya checking.
Has she checked out as well?
Yeye yuko salama.
Yuko salama. Okay. Sasa nabii umefika kwa nabii leo.
Now you have got reached to a prophet today.
Hallelujah.
Amen.
Umefika kwa nabii leo. Hicho ambacho kinakunyonya nguvu.
That is what is draining your energy.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo.
Father, in the name of Jesus Christ.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo.
Father, in the name of Jesus Christ.
Hakuna linaloshindikana kwako.
There's nothing impossible to you.
Mlango wote uliotumika kuleta hii habari
Any door that is used to bring this news in his health, from now on, I close it.
kwenye afya yake, kuanzia sasa ninaufunga. Ninaufunga the mighty name of Jesus.
I shut it. Jina Yesu.
Okay. Nitakupa maelekezo.
I'll give you instructions.
Hii itasoma HIV negative.
It will be seen as, but it will be seen as HIV negative.
Itasoma.
It will show.
You see, amekuwa touched. Hii sio movie jamani, msidhani acting. Na mtu anaomba kitu moyoni anamaanisha kabisa Mungu hapa.
This is not a movie, nothing we're acting. There's something praying for something you mean that this way, if you solve this then things will be okay.
Kinisovia hapa mambo yangu yatakavyo ndio hapo.
It was there.
Itasoma. Sawa? Yaani alikuwa anamwamini Mungu, alikuwa anasema tunaenda mlimani naomba, ila akwambia alikuwa anaomba nini? Ndio hilo sasa. Ndio lilikuwa linakaa hapa kwamba Mungu hapa. Kwa hiyo nimelodi, nimelitafuta mpaka nimelipata.
Amen. Amen.
Kama Mungu aishivyo na akiongea ujue Mungu anataka kufanya. Bwana nabii wako usimwaibishe. Neno langu linapotoka kwenye hii madhabahu, katika jina la Yesu, mauti haitapata nafasi kwake.
When we release from this altar, in the name of Jesus, death won't get a chance to him.
Mauti haitapata nafasi kwake.
Death won't get a chance to him.
Ninafuta hiyo mauti kwa jina la Yesu.
I erase that death in the name of Jesus.
Hata kufa ataishi.
He won't die, but he will live.
Hata kufa ataishi.
He won't die, he will live.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Na ananiambia mwambie mambo matatu ambayo akitoka kwenye madhabahu ataenda kuyashughulikia.
Tell him three things that when you leave this altar, you go to deal with them.
Afa akitoka hapo immediately akapima.
Then when he leaves here, you should go do a test.
Akapima. Kwa hiyo son, Yesu unayemwamini, ulikuwa unafikia sehemu kusema labda hanioni, mbona nimejitahidi sana, ila amekuona.
That Jesus I believe. You reached a point that, but he has seen you.
Ameshakuona.
He has already seen you.
Na ndio maana nakwambia ninachokwambia. Go sit there. Kesi imeisha. Nitakupa maelekezo ya matatu.
Case is over. I'll give you short instructions.
Nitakwambia nenda kafanye 1, 2, 3. Alafu ukienda kufanya kazi imeisha.